Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah thumma amma ba'd. Ndani ya haya masiku 10 tuliokuwa nayo ya mwezi wa Dhulhijja, ndani yake kuna siku inayoitwa siku ya Arafa. Na Arafa ni siku ya 9 ya mwezi wa Dhulhijja. Arafa ni mwezi 9 Dhulhijja. Na Arafa imeitwa kuwa ni Arafa kwa sababu kadhaa. Moja kati ya sababu hizo ni kwamba Sayyiduna Adam, baba yetu Adam na mama yetu Hawa walikuja kuonana kwa mara nyingine mara baada ya kushushwa kutoka peponi. Mara ya kwanza wamekuja kutambuana katika viunga vya Arafa. Lakini sababu nyingine wasomi wakasema mahujaji ndani ya siku ya Arafa ya'tarifuna bidhunubihim, wanakiri madhambi yao, wanakiri makosa yao, na ndiyo maana kwa sababu hii ikaitwa kuwa ni siku ya Arafa. Lakini sababu ya tatu wasomi wakasema ni kwa kuwa Nabii Allahi Ibrahim wakati anazunguka na Jibril, wakati Jibril anamuelekeza namna ya utendaji wa ibada, alikuwa anamuuliza aarafta, je, umeelewa, umetambua? Nabii Allahi Ibrahim anasema naam araftu, ndiyo nimetambua, nimeelewa. Kwa msingi huu Arafa ikaitwa kwa jina Arafa. Lakini sababu ya nne wasomi wakasema ni kwa kuwa mahujaji pale katika viunga vya Arafa wanapata nafasi ya kutambuana na kujuana. Kwa hizi ndizo sababu za msingi ambazo zimepelekea Arafa kuitwa kwa jina la Arafa. Funga ya Arafa ina faida gani? Funga ya Arafa ina faida kubwa kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema siyamu yaumi Arafa, kufunga au funga ya siku ya Arafa, ahtasibu ala Allah, ninataraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala an yukaffira as-sanata al-madhiya wal-baqiya, iwe ni kafara ya madhambi yaliyotangulia na kafara ya madhambi ya mwaka unaokuja. Kwa hiyo funga ya Arafa inakuwa ni sababu ya mtu kusamehewa madhambi ya miaka miwili, mwaka uliopita na mwaka unaokuja. Lakini vile vile miongoni mwa fadhila na ubora wa siku ya Arafa, siku ya Arafa ni yaum al-maghfira, ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatoa msamaha pale ambapo wale mahujaji wameenda kusimama katika viunga vya Arafa. Allah subhanahu wa ta'ala yubahi bi ahli Arafati ahla sama, anajifakhiri kupitia mkusanyiko wa watu pale Arafa, anajifakhiri kwa malaika na kuwaambia malaika, oneni wamekuja, wanachohitaji nini hawa? Wanahitaji msamaha wangu, basi na kuthibitisheni kuwa hao waliosimama katika viunga vya Arafa nimewasamehe madhambi yao, nimewasamehe makosa yao. Kwa hiyo siku ya Arafa ni siku ya msamaha, lakini siku ya Arafa ni siku ya kuachwa huru na moto wa Jahannam. Yaumul itq minan nar, ni siku ya kuachwa huru na moto wa Jahannam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hakuna katika siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anawaacha uhuru watu wengi na moto wa Jahannam kama siku ya Arafa. Kwa hiyo tujitahidi kuitumia vizuri siku ya Arafa. Siku ya Arafa ina fadhila nyingi sana. Miongoni mwa fadhila za siku ya Arafa, siku ya Arafa ndiyo siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameikamilisha dini yetu. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala aliikamilisha dini yetu ndani ya siku ya Arafa, na ndio maana Mayahudi walisema kumwambia Umar ibn al-Khattab, nyinyi Waislamu mna aya, laiti hiyo aya tungeteremshiwa sisi, tungeifanya hiyo siku ambayo aya hiyo imeteremka kuwa ni siku yetu ya Idi. Umar akamuuliza aya gani? Yule Yahudi akasema alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Umar akasema najua hiyo aya imeshuka siku gani? Hiyo aya imeshuka siku ya Arafa. Kwa hiyo Mayahudi wanatambua thamani na ubora wa siku ya Arafa. Hivyo basi nitumie nafasi hii kutoa wito kwa wapenzi watazamaji kuwa tusipange kukosa kufunga siku ya Arafa.
Tusipange kukosa kufunga siku ya Arafa ili tuweze kupata kuachwa huru na moto wa Jahannam, ili tuweze kufutiwa madhambi yetu kwa jaha na baraka ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mekaa vizuri eh?